The way tuko na Vaileth. Mambo, uko fresh?
Poa. Yeah.
You good? Are you comfortable kuongea Kiingereza ama Kiswahili?
No, Kiswahili.
Sasa na kwako Vai. Kupitia script na movie series ya Dunia, uliwagusa watu wengi sana, sasa hivi watu wanakuonea huruma. Kuna namna tu binafsi umejifunza namna kuishi na mwanaume, yani ile kwenye maisha ya kiuhalisia.
Kwa asilimia kubwa. Yeah, nimejifunza sana.
Okay.
Sana.
Na kuna namna yote usha kuwa na zile tabia ambazo umeziigiza, yani you don't care, yani unajali tu mambo yako tu.
Inawezekana pia zilikuwepo. Yeah.
Okay. Sawa. Ni episodi zipi zilikuwa zinakupia sana ugumu? Kwa sababu za kulia sina mashaka nazo, nishakuona kwenyewe unalia sana, dada najua kulia wewe. Ni sini zipi ambazo zilikuwa zinakupa ugumu sana?
Siri ambazo zilikuwa zinanipa ugumu zile sini ambazo za mwanzoni, zile ambazo na crush mume wangu sijali, zilikuwa zinaniumiza by the way. Yeah.
Okay. Zilikuwa zinakuumiza kama unavaa husika.
Yani unajaribu kuvaa hilo joho la huyo dada. Oh, ni mkatili huyu, ni mtu wa design gani yani? Yeah, nilikuwa sizipendi.
Okay. Unafurahia watu wanapokuonea huruma?
Yeah, kwangu mimi ni nafurahia. Kwanza nahisi nilicho kiperform watu wamekipokea, yani wamefeel. By the way nimewasafirisha. Yani tumesafiri wote. Tunaita msafirisho, si ndio?
Ala, ameitwa msafirisho.
Yeah, kwa hiyo nimesafiri na baadhi ya watu wengi wengi sana, najisikia vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Moja ya comments Twitter, sijui kama mnatumia Twitter nyinyi wawili, lakini nafikiri Twitter ndio sehemu ambayo mnafuatiliwa kuliko platform yoyote ile. Fanyeni hiyo research. Twitter mmekuwa ni watu ambao wa memes nini, yani I think si mna kijiji chenu kikubwa sana Twitter kuliko platform yoyote. Moja kitu ambacho Twitter walikuwa wanajadili ni namna ambavyo mwanamke anaweza akampoteza mwanaume kama mwanaume asipokuwa strong. Do you think tabia za mwanamke ambazo pengine mwanamke ambaye ana tabia kama zako kwa wakati ule ni tamthilia yako, mwanaume angekuwa hana msimamo kama Manyanya, do you think ni kweli mwanaume wa kawaida anaweza akapotea akipata mwanamke mwenye tabia kama zako kwa wakati ule?
Yeah, nahisi ni ndio. Kuna wanaume wengine hawawezi kukaza, yani sio kwamba wana misimamo kama Manyanya hivi, hapana. Wengine wapo wapo tu. Inawezekana ingekuwa na mcontrol zaidi mwanaume wangu kuliko yeye. Alafu kiuhalisia tu mwanaume ndo kichwa cha familia. Yeye ndo anatakiwa awe ananiendesha. I mean yeye ndo dereva wangu. Sasa mimi nilikuwa nataka nimcontrol Manyanya, niwe namuendesha.
Oh, okay. Sawa. Kuna wale mama ambao walikuwa wanakushauri. Usha ku experience mtu anakushauri kwamba ayo mwanaume atakuwa kupendi kama vile move on, lakini yeye kumbe kuna sehemu anahangaika mpaka yeye anakuwa anatoa. Oh, usha ku experience hiyo ushauri alafu kumbe yeye mwenyewe kukaza hawezi.
Wengi sana. Mtu anakushauri uachane na mwanaume afu mwenyewe unamuona analia chooni. Wengi sana, wengi mno. Yeah.
Mimi binafsi nilikuwa nacheka ile ya kudai haki yako. Tuzungumze kikawaida mole, unaweza ukadai haki yako kama ulivyokuwa unadai vile.
By the way, akikushinda unaona tu bora udai tu kwa kweli, hapana.
Unajua ile kitu ulikuwa unasoma comment zake. Naona nakwambia sidhani kama mnatumia Twitter. Ila Twitter inawezekana kama namna ya kudai haki yako baada ya kumaliza kufutari. Watu wanatumia clip yako. Inabidi uanze kufuatilia Twitter. By the way, watu wanakipenda kile kipande wanaume.
Yeah.
Neno lolote la kuambia wanaume.
Kumbe.
Kwa sababu mwanamke ana pepo yake mwenyewe.
Haya bwana.
Kwa hiyo ni sawa kudai haki au sio? Kwa wanandoa.
Ukiwa ni mkeo, ni mumeo halali, kwa nini usidai jamani?
Vizuri. Moja ya swali moja, ili personal kidogo, unawachanganya watu wengi kwenye kabila. Kuna watu wanasema Mpare, kuna watu wanasema Mruguru, kuna watu wanasema I don't know ni kabila gani lile, mtu wa Tanga kama sikusei Mzigua. Tunataka tu clear hili swali kwako wewe. Wewe ni kabila gani? Na hii inakupa research, nenda Twitter, jaribu kufuata Twitter angalia watu namna ambavyo wanavyokuchukulia kwa ukubwa wake. That's wakati tunaanza nakwambia you are star, yani ni star. Inawezekana tu utumie Twitter vizuri. Ni kabila gani by the way?
Mimi ni Mluguru jamani.
Wapi? Dumila, Matombo, Mvomero, wapi?
Huko Matombo ndani ndani huko.
Oh, Mluguru. Basi kuna watu walikuwa wanakujua, kama ndio Mluguru.
No, hata baadhi ya interview nilishai kusema hivyo.
Lakini kuna watu baadhi maybe walikuwa hawaamini. That's why yeah.
Wameamua wanipe kabila lao sasa Mchaga.
Wengine wanasema Mchaga eh?
Yeah.
Watu wanaisubiri sana episode mpya mara kadhaa. Kitu gani ambacho Vai anawaahidi? Na swali langu la pili, moja ya request nyingi sana nafikiri hata cameraman wangu leo ofisini, sisi tuna kampuni ya production inamilikiwa na Johari.
Moja, hii ni exclusive, moja ya waigizaji ambao alikuwa anadiscuss kugawa scene mpya ulikopo wewe na baadhi ya wengine pengine na majina. Watu wanatamani kuona kwenye platform za hizi za mainstream. Milango iko wazi kwa producers kwa ratiba ya dunia, nafikiri mko very tight if I'm not mistake. Hilo swali langu la pili. Watu wasubiri nini kwenye dunia kumwona Vai, na milango iko wazi, watu ambao wanakuhitaji kwa sababu umekuwa ni moja ya majina ambayo lina mentioniwa sana. And pia kwa Ramata pia tulisikia at the same time sio anakujadili. Milango iko wazi kwa hiyo kitu
Naomba nijibu hilo la pili kwanza. Kuhusu swala la kufanya kazi kwenye, yani tuseme ya liko wazi na nafanya kazi.
mainstream.
Ukikutana tu na uongozi wangu Baba Asma, ukikutana tu na uongozi wangu Baba Asma, nafanya kazi sehemu yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwako.
The same course.